Kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Mathayo 16 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika unaweka zile apostrophe, andika tu usimamizi wa sheria na utawala. Bwana Yesu asifiwe. Usimamizi wa sheria na utawala. Wale wanaokumbuka tulizungumza hasa kwenye eneo la kushughulika na sheria zilizoko kwenye ardhi, kama wanakumbuka tulizungumza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye hili somo tutajifunza namna ya kutumia damu ya Yesu kiroho, lakini kushughulika na usimamizi wa sheria, lakini pia na mambo ya utawala kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwambia ukisoma vitabu saa nyingine wanachanganya. Ukisoma Mathayo yeye anasema ufalme wa mbinguni, lakini vile vitabu vingine vitatu wenyewe wanasema ufalme wa Mungu. Ni kitu hicho hicho kimoja, ila kutokana na ile jamii waliokuwa wanaiandikia, wengine walikuwa wanaogopa sana kusema Mungu kwa sababu ya heshima yake. Kwa hiyo ndio unamuona huyu anasema ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia jana, mbinguni ni eneo kwenye ulimwengu wa roho. Jana tulizungumza sana habari za ulimwengu wa roho na kwamba ulimwengu wa roho ni halisi, wale waliokuwepo kwamba upo. Kwa hiyo kuna eneo kwenye ulimwengu wa roho ambalo ndio makao makuu ya ufalme wa mbinguni unaotajwa, ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni, hii ni serikali ambayo ni ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo makao makuu yake yako kwenye hilo eneo lililoko kwenye ulimwengu wa roho ambalo ndio linaitwa mbinguni. Lakini ni serikali kabisa, ina utendaji kazi wa kiserikali kama ilivyo mifumo ya kifalme mingine, na yenyewe ni serikali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia, ninajaribu kurudi rudi ili twende vizuri pamoja. Nilikwambia jana, huyu mfalme, na kama ilivyo mifumo yote ya serikali za kifalme, huwa ina kawaida ya kujiongeza. Utukufu wa mfalme huwa ni eneo alilo nalo, na eneo mfalme akiwa na eneo kubwa ndio utukufu mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wale waliokuwa na falme zile za zamani walikuwa na kawaida ya kujiongeza. Unamwona yuko hapa anaenda kutafuta koloni sehemu nyingine. Kama kuna kitu ambacho nafikiri hakikueleweka sana ni kwamba wengi walifikiri Yesu ameleta dini, lakini angalia matamshi yake yote anayoyasema tokea anaanza huduma yake. Kila siku anasema kwamba mimi nimeletwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila sehemu anasema ufalme wa Mungu, anasema enezeni habari njema za ufalme wa Mungu. Kila sehemu unamuona anapopita anasema kwa sababu kwa ajili ya hiyo naliletwa. Hata wakati Isaya anamtabiri kuja kwake, kwa hiyo unamwona anasema tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Maana yake alikuwa amebeba ufalme alipokuwa anakuja. Na unamwona anafundisha fundisha huko. Nilikwambia jana hata kuna yule bwana mkuu mmoja akamfuata, anamwambia bwana, nimesikia unazungumza habari za ufalme, na mimi niambie huo ufalme naingiaje? Tuliongea jana, lakini ninachotaka kusema huu ni ufalme kabisa, na alivyokufa akafufuka ameuleta, na hii ni nchi kabisa ambayo ipo, lakini ipo kwenye ulimwengu wa roho. Jana tulizungumza sana, ni nchi lakini ipo kwenye ulimwengu wa roho. Na kinachotokea mtu anapookoka, kinachotokea ni kwamba anahamishwa, anaingizwa kwenye ule ufalme.
Na anakuwa raia wa ule ufalme. Anapookoka ndicho kitu kinachofanyika, roho yake inahamishwa, mwili wake unabaki hapo hapo, lakini roho yake inaingia kwenye ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia jana, ili ingie ndani yako, wewe mwambie tu mwenzako kama hajaokoka, mwambie kwamba inawezekana kimwili tuko pamoja, lakini kwenye ulimwengu wa roho mimi ni raia wa nchi nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu nyingine ambayo inachanganya, nilikwambia ukisoma Biblia utakuta kuna fungu la mistari inayozungumzia ufalme wa mbinguni ambayo inaonyesha huu ufalme tutauingia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta tena kuna fungu jingine la mistari ambalo lenyewe linaonyesha kwamba huu ufalme tunaweza kuingia sasa, tunauingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia jana, wala haijakosea, hiyo mistari yote iko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukauingia huo ufalme huko sasa. Nilikwambia kuna wakati Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anasema nyinyi wale Mafarisayo wanamuuliza, anasema sasa ufalme wa Mungu utakuwaje? Anasema msihangaike kutafuta ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Lakini kuna mstari mwingine wanafunzi wake wanamuuliza, tufundishe na sisi sasa kuomba. Unaona anawaambia hivi, salini hivi. Kitu kimoja alichowaambia, ombeni ufalme wa Mungu uje. Uje wapi? Uje hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nilitaka kuzungumza kidogo kati ya tofauti hizo mbili. Ile ya kwanza anaowaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu, na hii ya pili anawaambia ombeni ufalme wangu, ufalme wa Mungu uje, uje hapa kwenye mazingira yanayowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka roho yako inaingia kwenye ufalme, kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaoona kwenye ulimwengu wa roho, nilikwambia jana, wanakuona huko kwingine, ingawaje huko duniani, lakini huko kwenye nchi nyingine. Nilikwambia yule mchawi wa jana alipokuwa anasema, na nilikwambia wachawi wanaona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo nao wanatakiwa waone kwenye ulimwengu wa roho. Nilikwambia tatizo moja na Wakristo wengi wamepuuzia mambo ya ulimwengu wa roho, kwa sababu mtu aliumbwa aishi kwenye ulimwengu miwili kwa wakati mmoja, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa sababu kila mtu ana roho ndani yake na ndiyo inayookoka na ana mwili huku nje. Lakini kwa wengi yule mtu wa ndani amelala. Mwambie mwenzako amelala. Kwa sababu yule mtu wa ndani naye ana macho, yule mtu wa ndani naye ana masikio. Bwana Yesu asifiwe. Na iko kwa sababu gani? Ili aweze kucommunicate, kuona kwenye ulimwengu wa roho. Wale upande wa giza, sisi tumetengenezwa kuwa bora sana, kwa sababu upande wa giza, ili mchawi aone kwenye ulimwengu wa roho lazima atoke ile roho yake, anakuwa na roho ndani yake ambayo anaweza kujivua akatoka, alafu ndio anaona kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sisi kupitia Roho Mtakatifu, mtu wako wa ndani akiwa macho, unaona kwenye ulimwengu wa roho. Hauoni kwa haya macho ya kawaida, lakini unaona kwa yule mtu wa ndani. Lakini kwa sababu Wakristo wengi wamepuuzia mambo ya ulimwengu wa roho, kwa hiyo hawamshughulishi mtu wa ndani, kwa hiyo amelala. Mwambie mwenzako amelala. Mtu wa ndani amelala. Na ndio maana tokea jana ninasisitizia ulimwengu wa roho, nasisitizia ulimwengu wa roho, ili kama hujajaribu kuyapitia sana haya mambo ya ulimwengu wa roho, upate kiu ya kujaribu kutafuta na macho yako yaamke. Kwa mfano jana nilikwambia ibada ya asubuhi, nilikwambia mimi nilikuwa nimekaa hapa ninawaona malaika wamekaa sehemu fulani, lakini mwingine hawezi kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hawapo, lakini macho yake hayaoni ya ndani, kwa sababu ni macho ya ndani ndiyo yanaona ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu mtu wa ndani anakuwa ameingia kwenye nchi nyingine ambayo nilikuambia hiyo nchi ina katiba yake, ina sheria yake, ina mifumo ya biashara, ina mifumo ya uchumi kule ndani, ina mifumo ya afya iko kule ndani, ina mfumo wa ulinzi, ina mfumo wa jeshi, liko jeshi la ufalme liko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya Yesu kufa msalabani ili tuingie kwenye ufalme, Haikuwa ili tuende mbinguni peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wana ile dhana kwamba aokoke ajitahidi asitende dhambi hapa ili akifa aende mbinguni. Ndicho wapendwa wengi sana wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ajitahidi, na kila mtu kweli anapenda aende akakae na Yesu, lakini hiyo mwambie mwenzako, hiyo sio sababu ya Yesu kukuokoa. Na hata siku ile anaomba sala ile ya mwisho, alichomwambia baba yake alisema, hawa sio ulimwengu, lakini siwaondoe ulimwenguni. Maana yake kwa nini? Wana kazi ya kufanya. Vinginevyo siku unaokoka angekuchukua, kwa sababu anatumia gharama kubwa sana kuhakikisha shetani akusumbui, akulinde, alinde kiroho chako kwa siku hizi unazokaa. Kwa nini atumie gharama ya namna hiyo? Na anasema na mimi ninajiweka kuwa mdhamini kwao, uwaache. Unajua mdhamini maana yake akipotea niulize. Ameingia gharama kubwa, lakini kwa sababu gani? Sababu anajua kuna sababu kwa nini kakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza ukisoma Biblia wala hata mbinguni, mbinguni tunakaa miaka 7 tu, alafu tunarudi tena hapa. Kwa sababu kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni dunia, ilikuwa atengeneze utawala wake na huyu atawale duniani wala si mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una mpango wa kukaa mbinguni milele, hatutakaa mbinguni milele, ni miaka 7 tu. Ile ya sherehe tunashuka hapa, baadaye Yerusalemu mpya inashuka, tunakuja hapa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. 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 Na jana tulizungumza kwamba ili uweze ningesema kwa Kiingereza ningesema ku experience. Bwana Yesu asifiwe. Huu ufalme tunaoingia uko kwenye ulimwengu wa roho, lakini huu ufalme unataka kuingilia mambo kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusudi la ufalme ubaki kwenye ulimwengu wa roho. Unataka uingilie mambo kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndiyo kusudi kubwa la Mungu kuokoa wanadamu, ili kupitia hao aweze kuleta ufalme wake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesoma mstari mmoja tu huu leo ambao ndio tukae hapo mpaka tumalize. Alipokuwa anaongea Petro anamuuliza, hivyo ananiita ni nani? Petro akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu, ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, wewe nyama na damu hazijakufunulia hili, ila ni Baba yangu aliyekufunulia. Akamwambia, sasa Petro, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Alafu anamwambia, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Anasema, na ukiwa na hizo funguo, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tafsiri zingine za huo mstari, anachosema kimsingi, anasema lolote utakalolifunga duniani wewe Petro, maana yake alikuwa anamaanisha kanisa, litakuwa ni lile jambo ambalo tayari limefungwa mbinguni. Kwa Kiingereza anasema ni past present participle, yaani ni kitendo kilichomalizika mbinguni, wewe ndio unakifanya huku. Huu mstari ndio ulikuwa maana yake kwamba kitu utakachokifunga duniani kitakuwa ni kile ambacho tayari mbingu imekifunga. Ndio maana yake huu mstari. Alafu anasema utakachokifungua duniani kitakuwa ni kitu kile ambacho mbingu imeshakifungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine ni hii, kile atakachokifanya Petro hapa chini ni kile ambacho mbingu imeazimia kukifanya, ni kile ambacho ni mapenzi ya Mungu, ndicho Petro atakifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akikifanya hapa kile ambacho ni mapenzi ya Mungu, mbingu inakuwa pamoja naye, mbingu inakisimamia. Na anasema akisha kifanya hicho, hakuna mtu kama akifungua hakuna mtu atafunga, akifunga hakuna mtu atafungua, kwa sababu mbingu itakuwa nyuma yake.
Na maana yake ni nini kufanya kile kitu ambacho mbingu imekilizia? Maana yake yale yaliyo mapenzi ya Mungu kule mbinguni ndiyo Petro atayafanya hapa. Na Petro akiyafanya hapa, hakuna mtu anaweza kuzuia. Kama yale yaliyo mapenzi ya mbinguni ndiyo yatafanyika hapa duniani, maana yake kusudi la ufalme wa mbinguni ndilo litakalotimia. Maana yake, na kwenye mfumo wa kifalme mapenzi ya mfalme ndiyo sheria ya mfalme. Maana yake kama anafanya mapenzi yaliyofanyika mbinguni, ina maana atakuwa anatimiza sheria za ufalme hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali linakuja, Petro atajuaje kwamba hili ndiyo kusudi la Mungu hapa kwa sasa hivi? Au mbingu ina kusudi gani na Tanga kwa sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na hilo atakalolifanya, Bwana Yesu asifiwe, lisiathiri tu eneo la dini, kwa sababu nilikwambia ufalme ni mfumo, unatakiwa uathiri kila mifumo, kila mifumo, kama ni mifumo ya afya, mifumo ya elimu, huu ufalme unatakiwa uingilie hayo mambo. Ndio kusudi la ufalme wa mbinguni, unatakiwa ujitokeze kwenye ulimwengu wa mwili, ujitokeze kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujitokeze kwenye afya, ujitokeze kwenye mifumo ya ndoa, ujitokeze kwenye mifumo ya biashara. Ndiyo kusudi la Mungu. Autoe ufalme wake utokee namna hiyo. Lakini ni nani anaowatumia kupitisha huo ufalme? Mwambie mwenzako, kanisa. Kanisa ndio anaotaka alitumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ili kufikia hatua ya namna hiyo, mpaka Petro aweze kuoperate kwenye nafasi ya namna hiyo, kuna mambo mawili ambayo ndio tutaenda kuyazungumza. Cha kwanza, ufalme uje. Hicho ni kitu cha kwanza. Ufalme lazima uje kwenye mazingira yake. Lakini cha pili, aweze kuwa na hiyo nafasi. Na hayo yote tutaona damu inavyosaidia. Anasema pale alipotuokoa akamnunulia watu wa kila kabila na jamaa na taifa. Alafu anasema kwa damu hiyo akawafanya kuwa wafalme. Umeona ule mstari nimeusoma jana, aliwafanya kuwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikwambia pale mwanzoni, anawaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Unapookoka ufalme wa Mungu unaingia ndani yako. Roho yako inakuwa imeingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini haimaanishi ufalme wa Mungu umekuja kwenye maeneo uliopo. Ni tofauti. Ufalme wa Mungu kuwa ndani yako na ufalme wa Mungu kuwa kwenye ofisi yako ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu kuwa ndani yako na ufalme wa Mungu kuwa kwenye mji ulioko ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi zima ni kwamba tuulete ufalme uje kwenye maeneo tuliyopo. Tusipoleta ufalme wa Mungu kwenye maeneo tuliyopo, kuna ufalme mwingine utakuja, na ule ukija utashika kila maeneo, utashika kila mifumo. Na kwa sababu kanisa halijahangaika kuona kwamba linakaa kwenye nafasi ambayo ufalme wa Mungu unashuka kwenye maeneo, wanafikiri kuwa na ufalme wa Mungu ndani yao na kuwa na Yesu ndani yao inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limekuwa kwenye wakati mgumu sana. Kanisa kwa kiasi kikubwa linapita kwenye kanisa, umesoma kwenye Biblia lile kanisa la Laodikia. Walikuwa ni wapendwa, lakini hapo walipo kuna kiti cha enzi cha shetani. Mwambie mwenzako kuna kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu. Lakini ni kanisa lipo, na kanisa kwa kiwango kikubwa linaishi sehemu ambayo ufalme wao haupo, ni ufalme wa giza ndio unatawala. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiishi kwenye eneo ambalo ufalme wa giza unatawala, Yesu wako atakuwa ana nguvu kwenye maisha yako tu, na hasa kwenye roho yako, lakini akitoka nje hana nguvu. Bwana Kwa sababu gani? Kanisa halijakamata kwenye ulimwengu wa roho, halijakamata ufalme. Ufalme wa Mungu haujaja kwenye huo mji, ni ufalme mwingine unatawala ndani yako. Ufalme wa Mungu upo, na ukiishi namna hiyo ni maisha ya shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze hivi kwa athari, alafu ndio nitarudi. Ngoja nikwambie, dunia iliumbwa itawaliwe na wanadamu, itawaliwe na ulimwengu wa roho, lakini kupitia wanadamu. Kwanza ilikuwa ni ufalme wa Mungu ndio utawale, lakini umekuja ufalme mwingine nao wa giza, nao unataka kutawala dunia, na of course ulifanikiwa kuweza kumwandaa Adamu, alafu akatawala. Lakini Yesu amekuja ili tuuchukue. Mfumo unaotawala sio wa kwako. Kwa hiyo unafika unabanwa sana kwenye pesa, unafika unabanwa sana kwenye mifumo ya ndoa, unabanwa sana kwa sababu wewe utawali, wewe ushiki hiyo mifumo, sio ufalme wako unaotawala. Kwa sababu Wakristo wengi wanasema ingawaje ninaye Yesu moyoni sina shida. Mwambie mwenzako shida unayo. Shida bado ipo unless tumepindua. Mwambie mwenzako tumepindua. Ngoja nikwambie, umeshawahi kuwa sijui kama wanisamehe tu, lakini ninatumia kama mfano. Umeshawahi kuwa kwenye chama cha upinzani alafu serikali inakubana, mwingine ameshika dola. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una sera zilizo kinyume na serikali iliyoko madarakani, alafu wote mnapambana mpindue kile kiti, alafu wewe huna dola. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana akiamua kukukamua, atakukamua kweli kweli. Utaishi kwa shida sana kwenye hiyo nyumba. Bwana Yesu. Ushukuru yule aliyekaa pale awe mwema, lakini asipokuwa mwema atakubana kwenye kila eneo. Atakubana kwenye uchumi, atakubana kwenye kodi, atakubana kwenye kila eneo. Utaendelea kuishi, lakini utaishi kwa shida. Hautafanikiwa kibiashara akiamua kukubana. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa kwa kiasi kikubwa linapita kwenye mazingira ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia biashara za wapendwa, alafu angalia biashara za walioko kwenye ufalme wa giza, ona tofauti yake. Wapendwa wana struggle kweli kweli, wanapambana kweli kweli, lakini wanatoka kitaratibu sana, kama kuchomoka kwa. Kwa sababu gani? Nani ameshika mifumo? Mwambie mwenzako, nani ameshika mifumo? Kwa sababu wapendwa wanafikiri kuokoka inatosha. Kuokoka inatosha. Ataendelea nibane bane alafu aingie mbinguni. Utaingia mbinguni, lakini hapa kukubana atakubana. Kukubana atakubana. Na yeye anasema vile vile. Unakumbuka alikaa na Yesu akamwambia, wamekaa meza moja, alafu anamwambia bwana mkubwa, unasikia tukae kwenye meza eh. Anasema wewe nisujudie tu. Hivi vyote nitakupa, maana nimepewa na ni vya kwangu, ninampa ninayemtaka, nisiyemtaka simpi. Ukimwachia shetani namna hiyo, of course wakati ule Yesu hakusema kitu kwa sababu hajafa msalabani, lakini tatizo kanisa linakubaliana na shetani sasa hivi, kama vile Yesu hajafa msalabani, anawaambia fedha na dhahabu ni mali yangu, alafu wanatulia namna hiyo, wanamwachia. Na sehemu zingine anajiwekea kabisa masharti. Na usipojua kubadilisha ufalme, mwambie mwenzako, usipojua kubadilisha ufalme itabidi tu ubageni na yeye, utabageni naye tu. Nilienda sehemu anasema, bwana, ili hapa uchimbe hapa kwenye madini uchimbe hapa, lazima utoe kafara, usipotoa kafara upati. Ni nini anachosema? Mifumo hiyo nimeishika. Na kweli usipotoa upati. Kama hujui ku overhaul, mwambie mwenzako, kama huta overhaul ufalme, hakupi. Hakupi. Angalia saa nyingine wapendwa wanavyo struggle mpaka kwenye ndoa, kwa sababu mwambie mwenzako, mojawapo ya sheria ni sheria ya ndoa. Serikali ina sheria nyingi, iko hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kama unaruhusu usitaki kuteka ufalme, hata kwenye eneo unaloishi anaweza akakamata sheria ya ndoa na akawakamata kweli kweli. Unakuta ndio mpaka wadada na wakaka wapendwa wanasema ngojeni tuishi hivyo hivyo tu, tuchukue tu, kwa sababu ndoa zimekuwa ni shida. Nini amekamata? Ninachosema ni nini? Ukikataa kusikiliza haya mafundisho, ukajifunza namna ya Badilisha ufalme, kile Yesu alichosema, iteni kwanza ufalme uje, hakikisheni ufalme umekuja. Ufalme ukija ndio mapenzi ya Mungu wenu yatatimizwa, vinginevyo mtatembea na katiba ya ufalme wa giza. Na msifikiri katiba ya ufalme wa giza itawapendelea, haiwezi kuwapendelea. Kwa sababu gani? Chama cha upinzani. Kwa nini akupendelee wakati unawania dola? Kwa sababu tuna fight kugombea hayo hizo territory. Mimi nataka kuweka wa kwangu, yule mwingine naye anaweka cha kwake, kwa sababu katiba zetu ni mbili tofauti. Kwa hiyo unapokatisha na wanakuona, mwambie mwenzako wanakuona. Moment umeokoka kwenye ulimwengu wa roho, wanakuona, wanajua yule chama cha upinzani, chama cha upinzani, chama cha upinzani ameanzisha biashara, chama cha upinzani ameanzisha biashara, chama cha upinzani anataka kuolewa, anataka kuoa, chama cha upinzani. Wanaona kwenye ulimwengu wa roho. Nafikiria sheria zote wamezishika wao, wasimamiaji wa sheria ni wao, kwa sababu nimeona hii semina tunajifunza usimamizi wa sheria na utawala. Watawala ni wao, alafu wa chama cha upinzani. Mwambie mwenzako siko kwenye siasa, ninatoa tu mfano. Wala sisemi siasa. Bwana Yesu. Lakini nafikiri nikisema hivyo kidogo picha unaipata. Bwana Yesu asifiwe. Tusipojifunza haya mambo na tukajifunza kubadilisha hizi falme, kuteka hizo territory, tutakuwa tunapata wakati mgumu. Utapata wakati mgumu hata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka tu kwenye ofisi ambayo anayetawala ni chama kingine, utapata shida sana kwenye hiyo ofisi. Alafu ukute bosi naye ndio wa huko huko, utapata shida sana kwenye ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana, na Yesu alisema analitengeneza kanisa lake na milango ya kuzimu, maana yake nguvu za ufalme ule mwingine hautaushinda. Lakini tatizo sasa hivi nguvu za upande mwingine zinalishinda kanisa kwa sababu ya kutotaka kujifunza na kufanya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fanya tu mapping ya wapendwa na roho yako itasikitika. Chukua wapendwa 10, alafu chukua wale wa upande wengine 10. Chukua tu wafanya, hata chukua tu kwenye eneo la biashara, chukua wapendwa 10, alafu chukua na wengine 10, uone, utaona wapendwa wanavyobana, wanakuwa na hali ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye maeneo ya ajira, wanaweka mifumo yao, wanasema hapa hapa upate kazi mpaka utoe rushwa. Kasome kanisa la Pergamo, ilibidi wafanye bargaining na imani yao. Anaomba kazi, anaomba kazi kila sehemu rushwa, anasema yeye Bwana, inabidi saa ingine tutumiage hekima tu. Inabidi ufuate utawala wake, kwa sababu anakuwekea mifumo ambayo inakubana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hapa tukifanya biashara hapa lazima bila kukwepa kodi hapa haufanikiwi. Unajaribu jaribu kukaa kwenye imani yako, unajaribu jaribu, unamwona mwenzako anapenya, anasema inawezekana tutumie tu, na wewe mara unakwepa kodi. Nachotaka kueleza ni nini? Ni ngumu sana kukaa kwenye eneo ambalo Mungu mwingine ndiye anatawala na Mungu wako atawali. Ni ngumu sana, watakutengenezea sheria ambazo zitakupa wakati mgumu mpaka baadaye inabidi uanze kufanya bargaining. Sasa una bargain, na wapendwa wengi wamefanya bargaining. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya bargaining. Anaingia kwenye mifumo ya elimu, anawabana, inabidi wafanye bargaining. Mifumo ya biashara anawabana, inabidi wafanye bargaining. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kutunza hata kiroho chako kwenye eneo la namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe unataka kuishi na katiba ya ufalme wa mbinguni wakati katiba inayotawala ni mwingine. Utagongana na watu kila siku. Kila siku utagongana nao. Ndio maana Yesu aliweka pale akasema, kabla hujaleta ufalme hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu.
Leta ufalme, alafu ndio ufanye mapenzi ya Mungu, vinginevyo utapata wakati mgumu. Na ndio maana mtu anaingia kwenye upendwa, anakaa siku mbili tatu, anatoka. Kwa sababu gani? Anaminywa, maisha yanakuwa ni magumu, breakthrough inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Mwambie mwenzako, umeacha ufalme unatawaliwa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kwenye hii semina tutaenda kujifunza taratibu namna damu ya Yesu inavyoweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kusimamia sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na kusimamia mambo ya utawala kwenye ulimwengu wa roho. Lakini nimekuambia ukitumia huo ufunguo, kinachofanyika unatoa kutoka kwenye ulimwengu wa roho unaleta kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na usipofanya hivyo utakuwa kwenye wakati mgumu. Ngoja nikupe mfano huu. Nataka nimeona niseme kwa kukuonyesha madhara, alafu ndio tuje kuona namna ninavyofanya. Ukiangalia kwenye Biblia imeonyesha sehemu nyingi sana ambako kulikuwa na mabadiliko ya kiufalme, ya kiumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Alafu angalia wale watu wanavyopata shida hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nchi inaitwa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Yule mfalme wake alifanya kosa. Alikuwa na Mungu wake. Mfalme wa giza ulikuwa unatawala. Alafu akafanya kosa, akamuingiza Mungu wa Israeli. Akaingiza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema alifanyaje? Alimuita Yusufu aje amsaidie. Yusufu alipofika ofisini kwake akamwambia, Bwana, nimesikia wewe unaweza kunitatulia tatizo langu. Akamwambia, hapana mzee, mimi siwezi, lakini mimi nilivyokuja sijaja mwenyewe, nimekuja na Mungu wangu. Huyu Mungu wangu anaweza kukusaidia. Akasema, hata na huyo Mungu wako ninamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Akamkaribisha Mungu wake. Ona kilichotokea. Sheria zote za Misri zilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mara tu alipomuondoa Mungu wake kwenye ulimwengu wa roho, akasimika ufalme wa Mungu wa Israeli, sheria zilibadilishwa ili ziwafeve wana wa Israeli. Wana wa Israeli kazi yao ilikuwa kufuga mifugo, alafu walitakiwa waje Misri. Kasome kwenye Biblia, ilibidi sheria ibadilishwe. Ilikuwa ni tabu, ni kosa kubwa kwa Wamisri kuwa na mifugo, lakini walienda kubadilisha sheria. Kwa nini? Wana wa Israeli wanatakiwa kuja. Kwa nini? Mungu wao ndiye ameshika ufalme. Ilibidi waishi na wanyama, kitu ambacho ni kosa kubwa kwao. Mwambie mwenzako, usipobadilisha ufalme utaishi na wanyama hata kama ni kosa. Wakashangaa wanyama wanaruhusiwa Misri. Hawakujua kilichofanyika pale ikulu kati ya Farao na Musa na Yusufu. Walikuwa wanabadilisha umiliki. Na mimi ninachotaka kukwambia, inahitaji mtu mmoja tu au wawili kubadilisha mji mzima na kubadilisha mazingira ya mji mzima. Inahitaji mtu mmoja tu au wawili wanaojua kushughulika na hizi sheria za ulimwengu wa roho. Wale walioko kule ndani watashangaa tu, mambo yanabadilika, yanabadilika tu, yanabadilika tu, yanabadilika tu. Hawatajua ni nini kimebadilishwa. Kumbe kuna watu makorora wamebadilisha mambo. Alikuwa ni Yusufu na Farao peke yake ndio waliobadilisha. Ghafla amemkaribisha kwenye mfumo wa ajira. Hakuna nafasi ya Yusufu, ilitengenezwa nafasi ili Yusufu apate ajira. Nini kilimfanya anaanza kuwa favored? Hata wale wenyewe wakaanza kushangaa, inakuwaje, inakuwaje? Kasome kwenye Biblia, walipokuja wana wa Israeli ndio waliwekwa eneo zuri. Mwambie mwenzako eneo zuri. Wamisri wamekaa eneo baya. Mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hivyo hivyo ufalme ukitekwa na mwenye wa giza, wewe ukiwa chama cha upinzani, hivyo hivyo utakuwa unaondolewa kwenye ajira taratibu, wanakuondoa kwenye mifumo taratibu, wanakuondoa, unakuwa ukubaliki, unaanza kuletewa mambo ambayo hujayazoea, na ghafla unashangaa yanaingia. Ndio maana wapendwa wa Kristo wanaanza kushangaa, mbona mambo haya yanaingia mpaka kanisani? Nani anayetawala? Kaulize wa Misri walikaa na wanyama, ambalo ni kosa kubwa kwao. Watu wanashangaa, haya mambo yanaingiaje makanisani? Yanaingia makanisani, ni nani anayetawala? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swala ni kwamba ni ufalme upi unatawala kwenye hilo eneo.
Kila rangi mtaona, mpaka kanisani, mpaka madhabahuni, kila rangi mtaona. Hamna namna unaweza kuzuia. Kwa sababu gani? Inategemeana ni ufalme gani unatawala. Atakachokuachia ni roho yako, kwa sababu ndio imeokoka. Mpaka mwili wako anaweza akaupanda. Kwa sababu gani? Umemwachia. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na uhalali wa kutengeneza sheria na mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hivyo, ukitaka kupanda lazima umsujudie. Ukitaka kupanda lazima umsujudie, lazima umsujudie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wapendwa, saa nyingine wanasema yaani ni mimi niingie tena kwenye siasa. Kwenye siasa kuna michezo michafu. Ukiingia kwenye siasa lazima umwache Yesu pembeni. Ukisikia sentensi za namna hiyo utajua ni ufalme upi unatawala, utajua tu. Nasema kufanya biashara ndugu, inabidi uwe makini, utampoteza Yesu. Kwa sababu anajua ametengeneza mifumo ambayo ili upenye lazima kuna namna utamsujudia. Anajua ili ukalie kiti cha siasa, sijui, sijaingia kwenye siasa, lakini nasikia watu wakiongea ongea. Nasema siasa mchezo mchafu. Ukiingia huko ndugu, uwe tayari kumtundika Yesu. Wengine nikamsikia anasema, ukienda kwenye biashara ya madini ndugu yangu, na una Yesu ni kumbe utajua ni ufalme gani unatawala. Bwana Yesu asifiwe. Na dalili mojawapo ya angalia tu, wale wana wa Israeli ndio walikuwa wamekaa sehemu nzuri. Fanya spiritual mapping, angalia kwenye mji wako ni watu gani wanaofanikiwa sana, ni wa aina gani, ni watu gani wanaokula keki ya eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya tu utaona. Bwana Yesu asifiwe. Keki si unajua ni kitu kizuri kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pita kwenye mji, tazama majumba ya thamani. Kuhesabu wapendwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakubana, anakubana. Ninachotaka kusema ni nini? Kasome Biblia, anasema alipokuwa anazungumza na kanisa la Pergamo, anasema naijua taabu yako. Maana yake anaishi kwenye taabu. Kuishi kwenye eneo ambalo ufalme wa giza ndio unatawala ni sehemu ya taabu sana. Na kanisa linakuwa linapita kwa taabu sana. Linakuwa linapita kwa taabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila eneo la kisiasa, kwenye eneo la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sehemu moja na wakawa wanalalamika. Na wapendwa, wanashindwa kujua kuleta ufalme, wanabaki kulalamika. Kama kuna watu wanajua kulalamika, kwa sababu ukiwa kwenye tabu maneno unaweza kusema ni kulalamika. Wale wapendwa wakawa wanalalamika kwamba wenye ni sehemu na mji ambao sitautaja, wale waliokaa pale kwenye baraza ambao ndio wanamshauri mchungaji, wote hakuna aliyeokoka. Nikamwambia sasa wameingiaje? Unajua wananiambia, unajua bwana, wachungaji wanaangalia watu wenye pesa, watu wenye cheo, halafu ndio wanawaingiza. Sasa mimi niwaambia, unafikiri wangewachagua watu gani? Sasa nikauliza, kwani kwenye wapendwa hakuna watu wenye pesa na watu wenye cheo? Maana yake hakuna. Ndio maana mchungaji hajapata kuwachagua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini hakuna? Wamebanwa. Kwa hiyo maamuzi wanafanyiwa maamuzi mpaka kanisani. Wanafanya, nataka kufanya sema no, hatufanyi, hatuna hela. Kama mnaweza fanyeni na hela zenu. Wapendwa wakiangalia mfukoni hakuna. Ndio wanabaki wanalalamika, hapa tutakemea pepo. Hapa ni Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo ni nini? Ufalme nani ameshika? Kama ameshika mwingine, sahau kupenya inakuwa ni ngumu. Anashika mifumo ya fedha, anashika mifumo ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua pesa ina nguvu hata kwenye maamuzi. Mtawasema tu wachungaji, lakini Sasa mchungaji akitaka mambo yake aende kanisa lijengwe, wapendwa wako nyuma. Wanaambia mchungaji, tutakusaidia kuomba. Wanaotoa hela ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtaamuli, unakuwa unaamuliwa, lakini imetokea wapi? Imetokea ni ufalme upi unatawala? Kaulize wana wa Israeli, baadaye wakakorofisha Mungu wao wakaondoka, akaja Mungu asiyemjua Yusufu. Ona walichokifanya, walichokipata, mali zao zote zilienda, alafu wao sasa ndo wakawa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenyewe walikuwa wanaona tu labda mifumo ya kiuchumi imebadilika, kumbe ufalme unaotawala kwenye ulimwengu wa roho umebadilika. Yule Mungu hawajui wao. Mungu ambaye hamjui Yusufu ni kwamba ni Mungu ambaye hawajui wao, wanaonekana kama ni wapinzani. Anachokifanya nini? Anaanza kuwabana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anawabana wao, ndio walikuwa matajiri. Taratibu wale matajiri wakaanza kushuka, matajiri wa Kiisraeli wakaanza kushuka, wanashuka. Ghafla wanajikuta wanaanza kuwatumikia Wamisri, wanaanza kuwatumikia Wamisri. Ghafla wote wanajikuta wako huku chini, wako tu huku chini wenyewe, wako huku chini, ni watu wa kutumika tu. Lakini tatizo ni nini? Kuna mabadiliko ya anayetawala kwenye ulimwengu wa roho. Ufalme unaotawala ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ni hivi, yule ufalme unaotawala kwenye ulimwengu wa roho ndio huo utakaokuwa unatawala kwenye mifumo yote inayotawala hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila sehemu unapoenda unakuta kunakuwa kugumu. Kila sehemu unakoenda unakuta kunakuwa kugumu. Ili mradi tu ukijitambulisha mimi ni wa nchi ile, alafu unasoma kwenye Biblia unaona mbona ufalme wa Mungu siuoni, nimeahidiwa hiki, nimeahidiwa hiki, nimeahidiwa hiki, nimeahidiwa hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okoka tu kwenye mazingira ya namna hiyo, alafu ulikuwa una pesa, utashuka taratibu, utashuka taratibu, utashuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikwambie, ni sheria ndizo huwa zinatawala tabia. Mwambie mwenzako, sheria ndizo zinatawala tabia. Anayetawala hapa juu, kama ni mfalme wa giza unatawala hapa juu, hauwezi kucontrol tabia hapa chini. Hauwezi kucontrol, itakuwa ni ngumu sana, na hautaweza kucontrol tabia mpaka kanisani. Mwambie mwenzako, mpaka kanisani hautaweza. Utashangaa tu tabia hii imepitaje hapa, imepitaje hapa, imepitaje hapa. Nini? Anaye control sheria ni nani? Na mtaanza kuishangaa shangaa, alafu ghafla inakuwa mazoea. Mwambie mwenzako inakuwa mazoea, halafu mnazoelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona, mimi niliangalia nikasoma sana lile kanisa la Pergamo, mambo yalikuwa linayapitia, kwa sababu waliamua kuacha shetani atawale. Ndio maana inaitwa Merry Church. Wakaanza kuona mambo yanaingiliana tu, yanaingiliana tu, yanaingiliana tu. Na kaangalie anayetawala hapa juu, huwezi kuzuia hata watu kumwabudu. Watakuwa wanakuja kanisani wanakutazama namna hii, kwa sababu wengine wanajaribu, wanajaribu, wakishindwa, wanajua anayetawala ni nani, wanachoropoka. Utaona wamekuja mtumishi, wamekuja kanisani wanaabudu, lakini wakitaka kufanikiwa kibiashara unawakuta kwa mzee fulani kule. Kwa hiyo wako humo, unawakuta tu wako kule, anajua akiumwa, anajua aniende kwa mzee fulani, anakuja, utamkuta tena kanisani. Lakini huwezi kuzuia watu kujichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni hivi, nilikwambia, alimwambia Petro, akamwambia hivi, wewe ndio utakuwa unatoa mambo ambayo yanatakiwa yaendelee kwenye nchi, yale ambayo mbingu imeamua ndio utakuwa unayatoa wewe, unasema nayo yatakuwa yanatimilika. Maana yake ni hii, kama Mungu wako anatawala sehemu, mipango yote, future ya hiyo eneo, future ya hiyo nchi ina Mungu, na huyo Mungu atakushushia wewe, na ndio utajua mipango ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kwa athari ili kesho nikianza kuongea uweze kuunganisha. Kwa hiyo kama kanisa linakaa sehemu ambalo ufalme wa Mungu hautawali, Mwambie mwenzako kanisa linakuwa halina majibu kwenye hali zinazozunguka, linakuwa halina majibu kwenye siasa, linakuwa halina majibu kwenye uchumi, kwa sababu halina master plan, kwa sababu Mungu wao si anayetawala. Bwana Yesu asifiwe. Alafu utashangaa viongozi wa nchi yako, viongozi wa mkoa wako, ona wakitaka ushauri wanayemfuata. Alafu nasema kwa nini hawaji kanisani? Unao mpango? Una mpango kwa ajili ya Tanga, hata aje kwako huna. Aje kutafuta nini? Ninawapenda majiant wale kina Daniel ambao mfalme alikuwa akitikisika, anajaribu kutafuta wale waganga na wachawi, kwa sababu alikuwa amehakikisha ameukita ufalme wa Mungu kwenye lile eneo. Walikuwa hawapati majibu, wanajaribu kuchungulia hawaoni. Wakimfuata Daniel ana majibu yote, anamwambia bwana, ufalme utaenda pale, utaenda pale, utaenda pale, na kitu hiki kitatokea hivi. Hawaoni. Kwa sababu gani? Sio Mungu wao anayetawala. Unasema hao viongozi washirikina sana hao, hawaji kanisani, waje kutafuta nini? Una majibu? Muulize mwenzako, una majibu? Wakikufuata una majibu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia wale vijana kina Yusufu walikuwa wakifuatwa, wanayo majibu. Siri yao ilikuwa nini ambayo kanisa la sasa inawezekana halina? Ilikuwa ni nini? Siri ya kina Daniel ilikuwa nini ambayo waganga na wachawi walikuwa inabidi wasaluti? Kaona inabidi wamwite huyu ndio kiongozi wa waganga na wachawi, kwa sababu mambo yanawashinda, yeye anayo majibu. Na yule mfalme alimweka awe juu ya waganga na wachawi, kwa sababu ndiye alikuwa na majibu ya matatizo ya ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu gani? Alihakikisha ufalme wa Mungu wake ndio unaotawala. Mwambie mwenzako hakuna katikati, ni aidha ufalme wa giza unatawala au ufalme wa Mungu unatawala. Hakuna middle, hakuna katikati. Na yule Mungu anayetawala ndiye ana plani zote za hilo eneo, ndiye ana master plan ya hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisimika namna hiyo, hakuna namna kanisa litakosa heshima, kwa sababu hawatapata majibu sehemu nyingine, lazima warudi kanisani. Hawawezi kupata majibu sehemu nyingine, watakuwa wanaenda huko. Mwambie mwenzako network hazisomi. Wakijaribu network haisomi, wakijaribu network haisomi. Wamejaribu kwa Mzee Lema, wanaona inasoma. Siku ya kwanza wanaambiana, nenda kwa Mzee Lema ndugu yangu. Unaona wengine wanakuja, unaona wengine wanakuja. Na heshima ya kanisa itanyanyuka. Lakini mkiwaacha ufalme wao utawale, mtaendelea na viroho vyenu, lakini heshima ya kanisa itakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa mnaonekana ni wa kawaida kawaida. Ndio maana hata wapendwa saa nyingine wanakaa kwenye mitaa, mchawi anaogopewa kuliko mpendwa. Umeshaona hiyo? Mama fulani ni mchawi, wanamuogopa, lakini mpendwa akipita hata vumbi wanamtumia, hawamtumii yule. Kwa sababu gani? Utajua tu ufalme unaotawala. Umeshaona kuna wazee wanaogopa, alafu wewe hawakuogopi. Umeshaona akipita sasa, achana na huyo mzee, ujue ufalme wake unatawala. Mapepo yake yanapitaje kuja yaanze? Muulize mwenzako, unaachaje mapepo yanarandaranda yanavuruga watu mpaka mtu anaogopa, alafu wewe upo umekaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Lakini ukiwashughulikia, mwambie mwenzako ukiwashughulikia, alafu ukiigeuza, wale huwa wanakuja kukuheshimu. Mimi nimejaribu, kwa sababu mimi nimekaa sehemu, nimekaa hapo, nimekaa hapo, alafu kila nikikaa sehemu lazima nihakikishe nimeleta ufalme, ninajua. Na ukishawabadilisha, si unaona wewe ni mdogo, wanakuja kukuamkia wale wazee. Nikwambie hivi, formula kwenye ulimwengu wa roho ni kama formula za kijeshi, hata uwe mdogo, ili mradi ukiwa na renki zaidi unapigiwa saluti. Na wale jamaa mimi nimekuja kujifunza, wana heshima sana. Wakishajua tu umewakalia juu, wanakupigia saluti, hata ni mzee kama mzee Lema, utasikia kijana shikamoo.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mitaa mingine wapendwa wapo, lakini wapendwa hawaogopi. Anaogopa mzee fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni muhimu tuhakikishe ufalme wa Mungu sio tu unaingia ndani yetu, lakini uingie uje kwenye maeneo yetu. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaendeshwa kisheria sana. Sehemu ambayo tutajifunza, ufalme wa giza unatawala kisheria, malaika hawaingilii vita kwa sababu wana haki kisheria, na mapepo yanatamba kwa sababu yana haki kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaosoma mambo ya kimataifa wanasema kuna hii wanaita sovereignty, usiingilie mambo ya ndani ya nchi. Umeshasikia hiyo? Wanasema nchi nyingine isiingilie mambo ya ndani ya nchi nyingine. Kwenye ulimwengu wa roho hiyo inakuwa observed sana. Kama ufalme wa ulimwengu, ufalme wa Mungu haujakaribishwa kihalali ukasimikwa sehemu, huwa hauingilii mambo ya ndani ya eneo lile. Unakaa unachungulia nje. Bwana Yesu, unachungulia jinsi unavyonyooshwa. Mwambie mwenzako unachungulia unavyonyooshwa. Wakiingia wanasema hii ni mipaka halali, usiingilie mambo ya huku, usiingilie mambo ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Na ndio maana Yesu akasema ukitaka kuona mapenzi ya Mungu yanatimizwa, hakikisha umeuleta ufalme wa Mungu kwenye eneo. Hakikisha ufalme wa Mungu umekuja ili malaika waweze kuingia na kutoka. Bwana Yesu kihalali, waweze kushika mifumo ya afya kihalali, waweze kushika mifumo ya uchumi kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri nilikwambia wala huna haja, tutaenda hapa na Roho Mtakatifu atatusaidia, lakini mwisho lazima tuingie. Ndio maana nilisema kwenye semina hii tutakuwa tunaomba sana kuliko kuombea, hili kwa sababu hatuwezi kukaa hapa siku 8. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani asikie tu, na hata kama sio nakwambia wewe na huko asikie, hatuwezi kukaa hapa siku 8 halafu tumwachie shetani hivi hivi. Lazima tumnyang'anye baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kutoka hivi hivi. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kusudi la semina la kwako, kuna kusudi la semina la kanisa, kuna kusudi la semina la viongozi, na kuna kusudi la semina la Mungu. Sifikiri Roho Mtakatifu atatuweka hapa siku 8 ili tu uchemke chemke. No, lazima kitu kifanyike kwenye ulimwengu wa roho. Lazima baadhi ya falme tuzivunje kwenye ulimwengu wa roho. Hatuwezi kukaa siku 8 hivi hivi alafu tumwachie. Na mimi nasema najua wananisikia. Na hilo ndio tamko. Wala usiwe na shida kwamba natoa macho. Kuna mtu ninamwambia. Sikwambii wewe. Na umesikia ninaowaambia. Hatuwezi kukaa siku 8 alafu tumwachie hivyo hivyo. Lazima kuna sehemu tumnyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hata kama nyinyi wote hamtanielewa, nikipata watatu tu halafu tukaingia, havitabaki vilivyo, havitabaki vilivyo. Ilichukua mfalme na Yusufu peke yake kuibadilisha Misri yote na kubadilisha sheria zote za Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na ikachukua watu wachache sana kubadilisha huu mji. Wale kule watashangaa tu, mambo yamebadilika, sheria zimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kusudi naliona moyoni mwangu, lazima tubadilishe baadhi ya mambo kwenye ulimwengu wa roho ili abadilishe baadhi ya mambo kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nguvu tunayo, tunachohitaji ni maarifa machache machache, ndio Roho Mtakatifu atatupa hapa, alafu tuingie tupambane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo hatuwezi kuishi kwenye mazingira. Unaona Biblia inasema eti walikuwa wanakaa Misri nyumba ya utumwa, ni wapendwa, lakini wako ndani ya nyumba ya utumwa, matofali watafyatua, na Mungu elimu naye, matofali utafyatua. Mbinguni utaenda, lakini umeshafyatua sana matofali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu kama wewe, Kwa hiyo kama nimeonekana nimekusema sana, hapana. Nataka tu kama Roho Mtakatifu anataka kuchanganya moyo wako, ili labda kama ulikuwa uone athari ya kuacha ufalme wa giza utawale sehemu. Keki yote watakuwa wanakula wao. Mwambie mwenzako, Gosheni walikaa wa Israeli wakati wa Misri wanawatazama namna hii. Kasome walipohakikisha wamebadilisha utawala, wameshughulikia ile miungu yote na Mungu wao anatawala. Kasome wanawaambia hivi, nendeni mkatake vitu vyote vya thamani kutoka kwa Wamisri. Na walipoenda waliwapa. Kwa sababu gani? Vilikuwa ni haki yao, lakini vimechukuliwa nao kwa sababu walikuwa chini ya utumwa. Kama wewe, oh, hakuna. Ufalme unaomiliki kwenye ulimwengu wa roho unamiliki na kutawala, unamiliki mpaka vitu. Kwa hiyo ukiishi kwenye chama cha upinzani kwenye maeneo namna hiyo, ni mazingira magumu sana. Wewe ndio unasimamia sheria na kutunga sheria. Tulijifunza kwenye ile somo lililopita namna ya kutunga sheria. Tumsifu Bwana Yesu. Tulipozungumza habari za sheria za ardhi, labda tutazungumza hiyo kidogo kesho, ili kabla tujaenda kwenye kusimamia sheria, kwa sababu baadaye wewe ndio mtunga sheria na wewe uwe ndio msimamiaji wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Rakubwa kama wewe Mungu. Kuna wakati nataka kumaliza, lakini ngoja nikwambie huu mfano ulinichekesha, lakini ndio hivyo. Nilienda sehemu fulani kuhubiri, alafu yule mama mmoja akanifuata akasema, mimi nina watoto wangu na wale watoto wangu wamesoma na wengine walikuwa nchi zingine, lakini akasema tarehe fulani wanakuja. Sasa ninaomba uje, labda wewe ninavyokuona unavyohubiri wanaweza wakakuelewa, uongee nao tu. Na nikaomba nikapata kibali cha kwenda, nikaenda. Nakumbuka ilikuwa ni usiku, tukaingia, wamekaa hapo, nikaanza kuongea nao habari za Yesu. Nimeongea nao wakaanza kunielewa, kwa sababu nilianza na wachache, wakaanza kuitana, wanasema njoo tusikilize, hii habari ni nzuri. Wakanisikiliza, wakafika mwisho, wakaanza kuuliza maswali, huyu anauliza hili, huyu anauliza hili, huyu anauliza hili, huyu anauliza hili. Sasa nakumbuka kuna mmoja ni mdada, akaniuliza hili swali, akasema umeongea nimekuelewa, lakini mimi nina swali moja. Akasema kwa nini wale watu ambao wameokoka tunaona maisha yao ni ya shida kuliko sisi tusiookoka? Sasa sikuweza kumjibu kwa haraka haraka, ni chama cha upinzani, lakini sasa nikasema kumbe hata watu walio nje wanaona tunapobanwa. Mwambie mwenzako, watu wa nje wanaona tunavyobanwa. Na maana hiyo inawezekana wanashindwa hata Kwa sababu wakitazama, mwambie mwenzako, wakitazama wanavyoona unavyobanwa kwenye uchumi, wanavyoona unavyobanwa. Bwana Yesu nasema na mimi niingie nikabana. Aliniuliza hivyo yule dada, akasema mbona sasa wale kama wale wenzetu waliookoka, mbona naona wana hali ngumu sana kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeshindwa kuleta ufalme wa Mungu, ushauri wangu ni bora uendelee kubanwa. Yesu alisema ni bora tuingie mbinguni na mkono mmoja kuliko kupoteza. Lakini amini kama una uwezo wa kuingia na mikono yote. Bwana Yesu. Sisemi umwache Yesu kwa ajili ya mafanikio ya hapa duniani, lakini kama unaweza kuwa na Yesu alafu ukawa na mafanikio, kwa nini usiwe na mafanikio? Lakini ukiacha ufalme wa giza ukatawala maeneo, kupenya itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana. Yesu. Na ndio maana ni muhimu tukapita na Roho Mtakatifu tujifunze, kama ulikuwa hujui, namna ya kupindua hizi falme. Ili unapo na saa nyingine wanaweza wakakuvuruga sana, kwa sababu wanaweza wakakuvuruga hata kwenye afya, wanaweza kukuvuruga hata sehemu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani tumeingia kwenye mtaa, anasema hapa napo kuna wanawataja wazee, kwa sababu wenyewe wanajuana wale wazee wale wazee. Na nakumbuka nilikuwa niko Mwanza kikazi. Sasa nimelala usiku nikaona wachawi wawili, alafu wakati ule Dani mtoto wangu ndio kama ana umri sio mkubwa, alikuwa na kama mwaka nafikiri au kama miezi 10. Nimelala usiku ninaona wanachofanya. Nikaamka asubuhi, na siku ile nakumbuka tulikuwa na ndege ya usiku. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekaa mchana, tumezunguka pale usiku, mama yake ananipigia simu kwamba mtoto anaoma kali, nikakumbuka yale mambo. Kwa hiyo nimekuja kwenye ndege, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Nikasema hivi, umeshawahi kuona swala anachezea mtoto wa simba? Nikasema yaani hawa jamaa wamekuja mpaka huku. Kwa sababu saa nyingine simba na swala wanakaa in harmony, umeshaona wewe fanya yako, mimi nafanya ya kwangu. Kwa hiyo nilikuwa ninawaheshimu. Nasema ya wazee endeleeni, ili mradi amgusi. Sasa wakaamua kugusa. Nilipambana sana na ile vita, nimepambana mpaka siku moja niko madhabahuni, ilikuwa siku kama tatu. Ikabidi nikasema nitamka, na nilimwambia mama Dani, nikamwambia wale wote waliohusika, kwa sababu niliona kile kikao kwenye ulimwengu wa roho, nikasema hatapona hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye ibada nikaona imeisha, na kweli ile homa ikakata. Walianza kuanguka, walianguka, alianguka wa kwanza, akaanguka wa pili, yule wa tatu akawahi kuniomba msamaha, akasema baba, baba utusamee, baba utusamee. Na mpaka leo nikienda kwenye ule mtaa, akiona gari langu linatokea kule, anapita kule, hageuki. Kwa sababu gani? Umechezea mtoto wa simba. Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema ni nini? Mkiacha watawale wanaweza wakawavuruga mpaka kwenye familia. Ukiwaachia wawe na mamlaka namna hiyo, wanaweza wakakuchezea. Kwa hiyo kwa nini usiwanyang'anye mapema, wajue una mamlaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakuogope wewe. Ndio maana nilikwambia kuna mitaa wachawi wanaogopewa, mzee anajulikana yule wa kuogopa, afu mpendwa haogopi. Unatakiwa umgeuze yule mzee akuheshimu wewe, akupigie saluti, ajue kwenye ulimwengu wa roho wewe ndio unatawala. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Tutaenda nyumbani, tutaenda nyumbani. Haya mambo ni mambo ya kisheria, kwa sababu wapendwa wengi wanatumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanashindwa. Wengi wanaenda na jina la Yesu, wanakemea, alafu wanashindwa. Mwambie mwenzako hivi, mabadilishano ya kiumiliki kwenye ulimwengu wa roho kati ya miungu si swala la nguvu, ni swala la sheria.
Sababu wapendwa wanaendaga tu, mimi nina Mungu wangu mkubwa, kwa hiyo nikiingia hapa mchawi hafanyi kitu chochote. Ili mradi anatawala ufalme wake, atakuvuruga. Hata kama Mungu wako ndiye ana nguvu, atakuvuruga, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mabadilishano ya kiumiliki kati ya miungu kwenye ufalme ni swala la kisheria, si swala la nguvu. Kama unafikiri nasema uongo, si shetani alichukua ufalme, alimdanganya Adamu akachukua ufalme. Kwa nini Mungu asingemwambia wewe unafanya nini? Si Mungu ana nguvu zote. Wewe shetani leta. Kwa nini ilibidi agharamikie mpaka damu ya Yesu imwagike msalabani ndio aweze kurudisha? Kwa nini? Kwa sababu anajua kwenye ulimwengu wa roho si swala la nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wengi wanaenda mbele na silaha ya jina la Yesu lina nguvu sawa. Lakini nilikuambia siku ile, nguvu bila mamlaka ni power abuse. Mamlaka ndio yanaipa nguvu uhalali wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Bila mamlaka huna uhalali wa kutumia nguvu. Nilikupa mfano jana mkacheka. Tanzania ina dola kubwa na wewe ni raia wa Tanzania, andikia polisi wakuletee askari kama watakuja. Hawatakuja kwa sababu gani? Ni Mtanzania sawa, lakini huna mamlaka. Na kwa sababu huna mamlaka, huna uhalali wa kutumia hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza sasa tukaenda nyumbani. Ishara. Najua leo nimesema kama nakusema vile, si ndio? Ndicho kitu kilichokuwa moyoni mwangu. Nikasema yule kijana bwana anatusema sana. Lakini ni ili Roho Mtakatifu, sio mimi kwanza, ni Roho Mtakatifu. Nataka labda akuvuruge huku ndani upate hasira. Hasira ya Roho Mtakatifu si unaijua. Kasirike namna hiyo, ili kama hujajua baadhi ya mambo ujifunze kwa nguvu, alafu uende kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye ishara kubwa hakuna. Kama wewe, si kwa majeshi wala ila si kwa majeshi wala ila nguvu za giza zote zimeshindwa, nguvu za giza zote zimeshindwa, nguvu za giza zote zimeshindwa. Ombea tu ufahamu wako. Bwana, ninajua Roho Mtakatifu anasema kwa lugha nyepesi, lakini ndicho anachonisukuma. Tuombee ufahamu. Inawezekana baadhi ya mambo labda kwa watu wengine yanapita hayaingii vizuri. Kwa hiyo tuombee ufahamu. Tuomba tu kwa ajili ya ufahamu wako, nyunyiza damu ya Yesu, mwambie Roho Mtakatifu kile unachokisema nikielewe kama ulivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wingu la uwepo wako. Asante kwa ajili ya maneno yako ambayo umekuwa ukisema nasi kuanzia jana mpaka leo. Tunasema asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya wingu lako na kuwa tayari kusema na sisi.
Kwa damu ya Yesu, mioyo yetu ina kiu ya kutaka kujua zaidi na zaidi habari ya maneno haya, e Bwana. Lakini tunachoomba, e Bwana, tusaidie fahamu zetu, e Bwana. Kwa damu ya Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye fahamu zetu ya Yesu, kwa damu